Leo tumepata picha, tumefundishwa hapa maana ya mabaraza, tumeelekezwa vitu vingi tunavyotakiwa kufanya na majukumu yetu. Sasa niseme tu, kutokana na zile mada tulizozisikia, lengo letu lilikuwa ni kujenga. Tumeelezwa habari ya blueprint. Kila mtu alikuwa anasikia tu blueprint inasemwa kwenye TV wapi, lakini hamna anayejua kwa undani wake. Leo tumepata picha ya blueprint ni nini, lakini tumepata picha ya vigezo tunavyotakiwa sisi tuvifanye au tuviboreshe ili tuweze kuwa na nafasi nzuri katika mazingira ya biashara. Tumeona picha ya kitaifa ya mwaka jana ambayo tunaikubali tu kwa maana ndio ilitolewa kwa maana ya utafiti, lakini huenda haikuwa sahihi sana, inayosema sisi tulikuwa 149 kama nchi kati ya 100 nchi ya 190. Kwa hiyo maana yake kwa lugha rahisi hatukuwa nafasi nzuri sana. Lakini lengo la serikali la kuipokea ile na kutengeneza blueprint ni kutaka kuona kuwa tunaboresha, tunachukua yale madhaifu tulioambiwa udhaifu wetu uko hapa, wapi tunapaboresha ili tuweze kuwa na mazingira mazuri ya biashara. Mazingira mazuri ya biashara si kwa sababu ya faida ya wafanyabiashara, ni kwa faida pia ya sisi serikali. Wako wawekezaji wangapi wamekuja hata Same tumewakosa kwa sababu tu ya milolongo mingi ya kuzungushwa, anataka hiki anazungushwa, akaamua kwani Same peke yake ndo niwekeze, hebu niende na mahali pengine, kwa sababu si lazima Same peke yake. Lakini ni ukweli kabisa kwa tunao uhitaji mkubwa sana wa wafanyabiashara, kwa sababu tuna mapato madogo, tunahitaji walipe kodi, tunahitaji watoe ushuru, tunahitaji wananchi mmoja mmoja waboreshe maisha yao, tunahitaji vitu vingi sana. Ili aweze kufikiwa ni lazima tuingie kukubaliana kuwa kila mtu hapa kati yetu akajitathmini kwenye andiko lile, wapi mimi sijafanya vizuri. Halmashauri tukae, leo tumepitishwa na wenzetu wa Wizara ya Viwanda, tuwashukuru sana. Lakini sasa ni wajibu wetu kwenda kukaa na sisi kujitathmini ndani kwa wapi tunakwama. Je, ni TANESCO nikiomba wewe nachukua siku 10 badala ya siku 2 kama ninavyosikia? Je, ni idara gani, ni ushuru ambao tunautoza ambao ungeweza kubadilishwa? Bahati nzuri nimefurahi sana kwenye baadhi ya vigezo au mikakati iko ile ya kutoa awadi, tena imeenda kwenye ngazi za taasisi. Mimi natamani sasa taasisi yetu sisi, kwa sababu tumeusikia huu mpango, tumeelezwa, hebu tufanye, tuseme tunataka na sisi tuingie kufanya vizuri kati ya halmashauri au kati ya wilaya zilizopo nchi yetu ya Tanzania. Ni lengo la serikali yoyote duniani kuona kuwa wananchi wanafurahia huduma tunayowapa. Ni lengo la rais wetu sana Dr. John Pombe Magufuli, mmemsikia, anatamani tuwahudumie Watanzania kwa kiwango cha juu kuliko hata tunavyofanya. Kwa hiyo lengo lile sasa tutalitimiza kama tutafuata haya wenzetu ambao wametuwekea kwenye mpango mzuri, kwenye mkakati, ili mwisho wa siku tuseme wananchi wetu wanafurahia huduma, mazingira yao ya biashara yamekuwa mazuri. Lakini mwisho wa hayo ni kuongeza mapato. Wakiongeza mmoja mmoja mapato, atalipa kodi, atalipa ushuru. Mwisho wa siku uwezo wa kuwahudumia wananchi wetu utaongezeka. Tumeunda hapa vikosi kazi vya afya, vya elimu, vile havitoi hela vyenyewe, vyenyewe vinahitaji hela za kutumia. Zitatoka wapi? Zitatoka kwenye hizi sekta nyingine zinazofanya biashara. Kwa hiyo ni waombe sana kuwa msione kikao cha leo ni cha mzaa sana kwangu mimi na kwenu, ukiwa ni kikao chenye manufaa makubwa ya kufungua ukurasa mpya wa mabadiliko makubwa ya mapinduzi ya biashara na ufanyaji wake katika wilaya ya Same. Mimi binafsi nitakuwa naalika tu bwana, naomba niwe nakualika tena, unatusaidia kuja kufanya uchunguzi hapa. Wewe kama kule kwenye wizara yako utakuwa na wakati unasema tunataka tufanye survey tuone mabadiliko yaliyopo, usiache kuja wilaya ya Same ili na sisi tupate nafasi ya kupimwa, tuone kama kweli leo muda wako uliopoteza, nauli uliotumia kuja Same imeleta mafanikio au mabadiliko. Na hatutavumilia kwa tumekaa siku yote hii alafu bado watu hawafanyi yale ambayo tumeyaongea. Leo imejidhihirisha wazi kabisa, tulikuwa hapa na taarifa za utafiti. Iko taarifa imetoka na TCCIA, iko taarifa imesemwa na sisi wataalamu kama halmashauri. Lakini unaona iko mikakati ya halmashauri wameshashirikishwa zaidi ya mara 10, lakini hawaioni. Yaani kama vile ni hiari tu kuchukua ule mkakati. Hii taarifa iliyosema TCCIA tulikuweko sisi kwenye kile kikao ambacho tunapewa utafiti ile na watu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini hawakuiona, waliona kama ile ni ya wale wa chuo kikuu. Hata leo hawakusema hata kitu kimoja. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi, hebu tuende kulisimamia jambo hili, kwa sababu haya mambo si hiari kuyafanya.
Ni mambo ambayo nchi yetu inataka kufanya mapinduzi makubwa ya mabadiliko ya kiuchumi. Tunasikia tuko kwenye vita ya kiuchumi. Sasa sisi tusiwe sababu ya vita ya ndani. Hafai tupigwe vita na watu wa nje, lakini tusiwe sisi wenyewe. Maana hii picha ni kama sisi wenyewe pia ni vita ya ndani kwa ndani. Sasa huyu anasema huyu hafanyii kazi. Wewe una mamlaka ya serikali, mwenzako hana mamlaka, wewe unapewa kitu huwezi kukitekeleza. Si sawa sawa na hakitavumilika. Kwa hiyo niwaagize watumishi wenzangu wa serikali, hebu tufanye mabadiliko haya ya kimtazamo, jinsi tunavyofanya vitu vyetu, jinsi tunavyoshirikiana na wadau hasa wa sekta binafsi, jinsi tunavyowatizama kama ni watu ambao tunawahitaji sana sisi kwenye maisha yetu. Mapato yetu naona bado ni madogo, sio ya halmashauri, sio ya TRA. Yote haya hayawezi kukua bila sekta binafsi kuimarika. Kukua kwake kote kunatokana na kuimarika kwa sekta binafsi. Kwa hiyo tuone kabisa ni watu ambao tunawahitaji, tuwawezeshe, tuwainue, wafike mbali. Mwisho wa siku tunapoambia leta ushuru, leta kodi, wao wanajua kuwa na sisi tumewahudumia kiasi ambacho ni mazingira mazuri. Kitu kilichonifurahisha ni uanzishaji wa Saweni pale eneo la viwanda. Mimi nilipofika mwaka wa kwanza, nafikiri hawa kina mama kitu walichokuwa wananiambia kwanza, wanasema hatuna eneo la biashara. TFDA wakija na TBS wanashindwa kutusajili kwa sababu hatuna eneo la biashara. Lakini sasa hivi tumetatua tatizo moja, tuna eneo la biashara. Jambo hilo lazima tulipongeze, kwa ni jambo zuri limefanyika. Hata sasa hiyo lugha haitakuwepo tena kwao, ni wao kuja kwenye eneo lile na kufanya biashara. Na hiyo ndio serikali inatakiwa ifanye, itatue matatizo na kero zilizopo kwenye jamii. Lakini vinginevyo tumeonyeshwa fursa zilizopo kwenye wilaya yetu. Zile fursa, ndugu zangu wafanyabiashara, tunaendelea kuziimba, lakini fursa zile tunaonyeshana sasa kwa wafanyabiashara wa Same, lakini ni wajibu wetu pia kuzitangaza kwa wenzetu, maanake ziko nyingi ambazo huenda ziko nje ya uwezo wetu. Mmoja akazungumzia hapa mambo ya madini. Yako madini zaidi ya 12 na utafiti ulishafanyika na tuletee ile taarifa tayari tunayo. Lakini tumetoa muda sasa hivi ni mwezi wa pili na yangu tumetangaza kuwa hebu wale watu wasajili vile vitalu wanapochimba ambavyo sio rasmi. Nilikuwa namuuliza mtu wa madini anasema bado hawajasajili. Tunaanza kuvitangaza kwa mtu yoyote, atakuja mwekezaji atakwambia mimi hapa nimepachukua kwa leseni, wewe umezubaa siku zote, tulikupa nafasi. Wataanza kulalamika tena kwa mkuu wa wilaya kwa tumeingilia, tulikuwa tunachimba toka miaka mitatu iliyopita, lakini nafasi hiyo tulishaitoa lakini hawaitumii. Kwa hata upande wa sekta binafsi ni wajibu wenu, ukisikia serikali imetangaza fursa, ni nyie sasa muimarishane, mpeane taarifa na mchangamkie zile fursa, kwa sababu bahati nzuri ni za mtu yoyote duniani. Basi fursa siku hizi si za mtu mmoja. Ikitangazwa, ametangaza pale Mkomazi kuna ujenzi wa hoteli, afungwi Mchina kuja kujenga hoteli, hafungwi Mtanzania sijui wa Mbeya, wa Arusha, wa Mwanza kuja kujenga hoteli, hafungwi wa Same kuja kujenga hoteli. Tangaza fursa ya biashara ni kwa yoyote ambaye anaweza akafanya kwa wakati huo, ili tupate huduma ambayo tumeikusudia. Lakini matamanio yetu nyie mkianza tungefurahi zaidi, lakini hatufungwi kama wenyewe mnakuwa wazito wa kuchukua au kuchangamkia zile fursa. Leo tulikuwa na kikao cha baraza la biashara la wilaya. Tunafahamu kwenye muundo wa serikali kuna muundo ambao unatukutanisha sekta binafsi na sekta ya umma kukaa pamoja kujadili juu ya changamoto zilizopo kila upande, lakini zaidi sekta binafsi iweze kutuambia changamoto zao ambazo serikali inatakiwa tuzitatue. Kwa hiyo tulikaa leo kikao cha baraza la biashara la wilaya ambapo tulikuweko watumishi wa serikali upande wetu, lakini kulikuwa na wawakilishi wa sekta binafsi kutoka sekta mbalimbali kama 15 zilikuweko sekta tofauti tofauti. Lengo hasa la kikao hiki kwanza ilikuwa ni kuhuisha baraza. Baraza lilikuwa halijakaa muda mrefu, kwa hiyo tukaamua kulihuisha ili kulianza kulifanya kuwa hai na kutimiza majukumu yake. Tumekuwa tukiitisha vikao vya wafanyabiashara kama serikali kwa namna ambayo haikuwa rasmi. Wakati fulani tumeita makundi ya wafanyabiashara kwa ajili ya kuongea utalii, tumeita makundi ya wafanyabiashara kwa ajili ya kuongea maendeleo mbalimbali na kushikiliza kero zao na changamoto, lakini haikuwa kwenye mfumo rasmi. Leo tukaona tuuishe mfumo huu rasmi ambao utaweza kuwa na mwendelezo mzuri. Tumeuelewa na wafanyabiashara wote na wajumbe wote wa baraza wameuelewa, lakini lengo la kuomba wizara itueleweshe hivyo ilikuwa ni kutaka sasa tujitizame kama wilaya tunafanya nini ili mazingira ya biashara katika wilaya ya Same yawe mazuri. Kwa hiyo tumejua vipengele gani na sisi kama wilaya tuweze kusimamia, halmashauri na idara nyingine zote za serikali, kila mtu aangalie jukumu lake, wapi anakwamisha, ili watapokuja kuasesi utekelezaji wa blueprint pia kwenye wilaya ya Same watukute tumefanya vizuri na kuwa Mazingira yetu ya biashara yanafurahisha, lakini pia wawekezaji na wafanyabiashara wengine wapende kuja kufanya biashara eneo la Same. Lakini pia tumeweza kuelezeana maana ya tunasema PPP, muunganiko wa kufanya biashara kwa pamoja kati ya serikali na sekta binafsi inafanyikaje, kila mtu ana wajibu gani. Kwa hiyo tumeongeza ufahamu na iko miradi ambayo serikali tunataka tuifanye kwa kushirikiana na sekta binafsi kwa maana ya halmashauri. Kwa hiyo yote hiyo itaongeza ufahamu, lakini pia itaongeza uharaka wa sisi kama wilaya ya Same kuweza kwenda haraka zaidi. Lakini zaidi hapo tumeweza kuwaeleza watu wa sekta binafsi fursa za uwekezaji zilizopo katika wilaya yetu na miradi ya kimkakati ambayo tunayo ambayo tunahitaji sekta binafsi ishirikiane na sisi kama serikali kuikamilisha kwa haraka.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.